Private, kwa sababu haifanywi katika hivyo. Sasa wewe utakaa, lakini kama aidha mtoto anafanya vituko, bwana anafanya vituko, bibi anafanya vituko, hakuna private iko hapo. Ataenda afanyie na hapo na muovu shetani afunue ili ajiendeleze. Niko na point? Umeshika hiyo? So kama unafanya vituko, there is no private life with you. Itajulikana. Ni mwovu shetani anatoa. Kwani atafanyia kazi yake kwa giza? Mngewahi kujua kuna advertising kama inafanywa na anafunika. Ni aje atajiendeleza hata wewe. Anataka mtu apagawe na madawa na ionekane akiokota makaratasi town. Sasa anasikia yes. Hakuna vile utapagawa. Niko na point kali na ninajua Zekaria. Hey, pigia Bwana makofi. Haleluya. Anakufanya usisome, unaanguka, anajimanifest. Nasema ndio hiyo. So wewe ulifikiria mwovu shetani anafanya kwa siri, lazima ataifunua. Wewe ulishangaa walishikwa aje? Shetani anafunua ili ajiendeleze kimaisha. Si hata wewe unataka kuendelea? Si anataka ufalme wake uonekane? Lazima atafichua. There is no private life with somebody who has given their heart to the devil. Atakufungua utashangaa. Huo ndio anaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama kuna kitu, my friend, unafanya umeanza tu kidogo, ni kweli hukuweza kuresist. Biblia inatuambia resist the devil and he will flee away from you. You were not able to resist. Akaanza kidogo. With the time hii pepo itajipatia nguvu, itaendea nguvu. Utakuwa ukifanya tukiona na ujali.